Yes, hali gani mwanamichezo? Karibu tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Angu jina ni Super Diego Nixon Bon. Nyuma ya kamera amesimama uzuri kabisa Jafe wa mipango, huku Augusto Tabibu akiwa fundi mitambo wa zamu. Leo naenda kukupitisha kwa moja kati ya magwiji wa soka la Tanzania, moja kati ya watu maarufu zaidi, watu wa kwanza zaidi kutokea kwenye soka, kwa hiyo kupata umaarufu ndani ya soka Tanzania bara, soka la Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Leo ninaye Sunday Manara, kompyuta. Yes, moja kati ya Watanzania ama binadamu wa kipekee na wa kwanza zaidi kuwahi kuanza kucheza soka la kimataifa, soka la kulipwa mapema zaidi kabla ya mwingine yoyote ule. Mzee wangu, kwanza uhali gani na shikamoo?
Marhaba bwana, mimi si jambo, nashukuru Mungu. Karibu nyumbani, karibu tena na tena.
Tunashukuru sana familia ya Ayoma, tunashukuru sana kupata ugeni huu kwako leo hii. Hakika na watazamaji pia wana furaha kubwa kuweza kukutana na gwiji leo hii, japo kusikia machache kutoka kwako. Kwanza naomba uturejeshe miaka ya 75, 1975 unaanza kupata jina la kompyuta. Ilikuwaje japo kwa ufupi kidogo? Kompyuta, kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na kompyuta. Ilikuwaje ukaitwa kompyuta mwaka huo?
Mwaka 75 na jina la kompyuta ndio lilipoanza, na mimi mwenyewe sijui kwa kweli ni nani alonipachika hilo jina, lakini nakumbuka mwaka 75 Januari yalikuwa mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ya klabu bingwa. Tanzania tulitoka timu mbili, Simba akiwa ndo bingwa mwaka 74 na Yanga bingwa Simba bingwa 73, Yanga bingwa 74. Tunagombania bingwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo na timu zingine kama Bata Bullets, Mufulira Wanderers na Gor Mahia nakumbuka, na Uganda kulikuwa na timu nimesahau jina gani. Kwa hiyo wote tulikuwa Unguja katika harakati za mashindano. Tulifika mpaka fainali. Kwa hiyo fainali ilipokwisha tulicheza sisi na Simba tukafunga goli 2-0. Kwa hiyo baada ya mashindano haya kuisha, nikasikia jina langu limebadilishwa, naitwa, kila mtu anaita kompyuta kompyuta. Inavyoelekea ni mtangazaji labda wakati ule ndo alonipachika hilo jina, nikawa watu wamelidaka na ndo mpaka leo limekuwa nimelemaa nalo.
Na maana hili jina la kompyuta lenyewe limekuja, wewe ulikuwa unaifahamu kompyuta kwa wakati huo?
Wakati ule nilikuwa kompyuta sifahamu, nilikuwa nikisikia tu kisoma katika baadhi ya magazeti ya nje wanasema chombo kinachofikiri haraka haraka au mashine inafikiri haraka haraka ndio hiyo kompyuta. Wakati huo ilikuwa mitambo kama kompyuta inatumika katika sehemu za jeshi, labda tena majeshi ya nje makubwa makubwa yale ndio tunatumia vitu kama kompyuta. Ilikuwa ni kitu ambacho hakijazoeleka hapa nyumbani.
Yes. Bwana huyo ndio Sunday Manara. Ukitaka kuamini kwamba leo Ayoma TV tuko na mtu mkubwa, basi nikujuze tu kwamba licha ya kwamba wananiita Super Diego, na hii Diego ni kuna Diego mkubwa zaidi ambaye ni Diego Armando Maradona. Maradona ni moja kati ya magwiji wakubwa wa soka. Pia kulikuwa kuna Pele, walikuwa kwenye ushindani kama tunavyomuona Messi na Ronaldo. Na wewe ni moja kati ya binadamu wachache zaidi kuwahi kucheza pamoja na Pele. Turejeshe, ilikuwaje wakati huo unacheza na Nascimento dos Santos Pele?
Pele mimi sikucheza naye klabu moja, isipokuwa mimi Pele akiwa katika ligi ya Amerika, North American Soccer League, yeye akicheza Cosmos, mimi nikicheza New York Eagles. Labda tumekutana katika mashindano, lakini hatukuwa klabu moja. Na Pele ni mchezaji ambaye dunia ilimtambua ni maarufu zaidi na alikuwa na uwezo mkubwa sana, na ambaye inaaminika mpaka sasa hivi hakujawahi kuwa na mchezaji alofikia kiwango cha Pele alichokuwa nacho. Ni mchezaji ambaye alikuwa na sifa za utulivu, ana maamuzi haraka haraka, sahihi. Ni mchezaji ambaye alikuwa hatabiriki atafanya kitu gani baadaye.
Ndio. Sisi tunadhani hivyo na tunaamini hivyo, Pele alikuwa mkubwa hivyo, lakini wewe ambaye ulipata bahati ya kumshuhudia, ni kweli inayozungumzwa kuhusiana na Pele ni mchezaji wa hivyo kweli?
Pele ni genius. Pele ukimuona hutoamini mambo mengi anayofanya. Na baadhi ya sifa za Pele Kwa ninavyomuona mimi, kuna mambo alikuwa akifanya Pele, wewe mwenyewe binafsi yako sio tu utaona ni jambo ni zuri au jambo la pekee, lakini kuna mengine alikuwa akifanya Pele katika mpira, unaweza kula kiapo akasema mimi mpaka nikufa ile jambo sitoliona tena. Ni tofauti ya jambo zuri tu, ni kwamba wewe mwenyewe utakula kiapo. Mara mengine ilikuwa kama miujiza vile, lakini Mwenyezi Mungu ndio amemjalia hiyo kalima yao.
Tumeshuhudia kuna Salumu Abubakar, Sure Boy. Alianza kutangulia Sure Boy mwenyewe, sasa hivi kuna Sure Boy Junior. Kuna wakina Hoza na wachezaji wengi wanaocheza hivi sasa ambao pia wazazi wao waliwahi kucheza soka huko awali. Kwa nini haikuwa moja kati ya watoto wako au moja kati ya uzao wako? Tunaona kuna mwanao ambaye anajishughulisha zaidi na soka, lakini kwa nini hakufuata njia za baba?
Hapana, kila kitu na riziki na mipango ya Mwenyezi Mungu. Na wanangu walijitahidi kucheza cheza, naye mwanangu wa mwisho jina lake Manara ajitahidi naye kucheza cheza, lakini sasa hivi ameamua kuacha mpira, yuko zake Ulaya. Na wajukuu wengine wana vipaji, na naamini katika wajukuu kuna wachezaji ambao nimeshawaona kama hawa watakuwa ni wazuri baadaye panapo uhai na majaliwa. Lakini swala wazazi, huwezi kujua Mwenyezi Mungu ampangia vipi.
Kabisa. Mimi naomba sasa turejee kwenye mchezo ambao upo mbele yetu. Si mwingine ni Kariakoo Derby baina ya Yanga na Simba. Yanga wanaikaribisha Simba Sports Club kunako dimba la Benjamin Mkapa. Umeicheza hii michezo, unakumbuka kwenye kumbukumbu zako umecheza dabi ngapi kwa kumbukumbu ulizonazo haraka?
Bwana, nyingi sikumbuki ngapi, lakini nyingi. Kuna zingine za draw zilikuwa nyingi nyingi, kuna zingine 1-0, kuna zingine manake 2-0, kuna nyingine nakumbuka moja tulifungwa na Haidari Abedi mwaka 73, lakini huko nyuma kuanzia dabi yangu ya kwanza mwaka 70 nyingi zimepita katikati hapo.
Na kwa hizo dabi ambazo unakumbuka, kuna ambayo uliwahi kuamua kwa kumbukumbu zako? Ulishawahi kuamua dabi yoyote kati ya hizo?
Yani kuamua kwa maana ya kushinda.
Kwa maana ya kufunga goli ama kuchangia ushindi kwa kiasi kikubwa?
Kwa mfano nimewahi kushinda mechi yangu ya kwanza ya Yanga na Simba uwanja wa Taifa hapa, nilikuwa naingia kama reserve. Pasi yangu ya kwanza nilipata nikapiga shuti, Mungu akajalia ikawa goli. Hiyo ilikuwa mwaka nafikiri kama sikosei 70 au 71. Alafu kuna Nyamagana mcheza, licha kulikuwa na zingine za draw draw nyingi nyingi tu, na ile hata tulifungwa na Simba, mimi nilicheza, tulifungwa na Simba mwaka 73. Alafu toka Nyamagana kuna Afrika Mashariki na Kati Unguja, nilifunga goli la kwanza na Gibson Sembuli rafiki yangu alifunga goli la pili.
Namna kwa hizo dabi ambazo zote uliwahi kuzishuhudia ama kucheza, kuna dabi ambayo bado imebaki kwenye kumbukumbu zako mpaka leo hii huwezi kabisa kuisahau?
Unajua mechi za Yanga na Simba kwa kawaida mtu ukizipata huwezi kuzisahau, kwa sababu kwanza kunakuwa na maandalizi makubwa, na yale maandalizi yanakupelekea mpaka ile mechi yenyewe huwezi kusahau. Kwa mfano kama wakati ule ilikuwa taratibu za Yanga na Simba, saa nyingine mara moja kwa mwaka mnakutana. Sio mnakutana kama sasa hivi labda mara 4 au mara 3 kwa mwaka. Yanga na Simba zamani hamna anayekubali tuna mwenzie kila saa. Kwa hiyo ukishinda, ukifungwa, kumbukumbu hazitokutoka kwa sababu ni mara moja kwa mwaka.
Na unadhani kwa namna ambavyo mlikuwa mnacheza mara moja kwa mwaka mnakutana Simba na Yanga, na sasa hivi ambavyo inatokea hata mara nne imekutana Simba na Yanga, unadhani mvuto umeongezeka zaidi ama inapunguza mvuto hiyo kukutana mara nyingi zaidi?
Kimpira ni sahihi, lazima mkucheze kufuatana na ligi inavyopangwa, mtoe burudani, lakini kihamasa ni kwamba watu waliokutana mara moja kwa mwaka au mara moja kwa mwaka mmoja miwili, inakuwa tension kubwa sana na hamasa inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu kila mtu anajua nikishinda hapa mwaka mzima nitatamba, nikifungwa hapa mwaka mzima nitaonewa.
Naam, ilikuwa hivyo. Hakika natumai katika nyakati ambazo umewahi kuzifurahia zaidi ni kucheza dabi kwenye soka lako. Na kwa namna ambavyo unaitazama dabi sasa hivi, huna tena uwezo wa kucheza, umebaki kushuhudia. Kwa kumbukumbu zako za hivi karibuni, dabi ipi ambayo ilikuacha ukitabasamu mara baada tu ya mpira kuisha? Dabi za miaka karibuni.
Unajua mimi mchezaji mpira wa Yanga African, kwa vyote Yanga inapokuwa inashinda inanipa kidogo hamasa, lakini ni kwamba mwisho wa yote ni mchezaji ambaye nategemewa na taifa. Kwa hiyo hata wengine wakifungwa huwa peke yake naona majonzi kidogo, kwa sababu inawakosesha vijana wengine kuwa na matumaini.
Nashukuru ukiwa unasikilizwa unapata nafasi ya kujieleza hata kwa vijana wengine wapate kujua kitu gani kinachoendelea.
Kabisa. Tumeshuhudia sasa hivi kuna nyota wakubwa ambao wanaziamua hizi dabi. Tunaye Fiston Kalala Mayele, wako akina Moses Phiri, wako nyota wengi wa kigeni wakubwa, wako nyota wengi wazawa wanaocheza soka kwa kiwango cha juu kabisa. Yupi zaidi anayekuvutia? Tukiwa tunaangazia hao ambao wanahusika kwenye hii dabi ya Kariakoo.
Kwa sasa kila mtu ana uwezo kwa kadri yake. Mayele ana sifa zake nzuri, Phiri nimemzungumzia juzi hapa ana sifa zake nzuri, na bado wana safari ndefu kufikia kileleni. Kwa hiyo kwa kweli mimi ni washauri tu ni kwamba kabla hizi mechi wao wamejiandaa vizuri kwa kuleta hisia zao ndani ya mchezo ziweze kufanya kazi, kwa sababu mpira ni mchezo wa maamuzi haraka haraka, na yale maamuzi haraka haraka huwezi kuyapata pasipokuwa na concentration ya kiwango cha juu sana, ili kitu gani kifanyike cha muhimu. Kwa hiyo niombe tu ili mpira uwe mzuri na wao wapate sifa zaidi, ili ni jambo la msingi sana.
Yes, na kwa namna ambavyo umezungumza kuhusiana na maandalizi ya kuhusiana na mchezo wa Kariakoo Derby, ni kwa namna gani unaona Young Africans ambayo wewe ndio umehudumu kwa muda mrefu zaidi, maandalizi yalikuwaje linapofika swala la dabi? Huwa wachezaji mnakuwa kwenye hali gani, na unatazama kwa pengine sasa hivi kunaweza kuwa kuna utofauti wa maandalizi kulingana na kiasi ambacho mlikuwa mkijiandaa zama zenu?
Tofauti ni kubwa sana. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Yanga na Simba zamani tulikuwa tunakutana mara moja kwa mwaka au labda hata mwaka moja na nusu. Chukua mfano mwaka 73. 73, huko nyuma miaka mitano mfululizo kabla 73, Yanga alikuwa amemfunga Simba miaka mitano mfululizo. Kufika 73 Simba akamfunga Yanga goli la kichwa alipitia kwa Haidari Abedi. Yanga kwa kuwa ili jambo hawakulikubali kufungwa tena na Simba, walifanya maandalizi toka 73 katikati ya mwezi kwa kuanza kutafuta wachezaji, na ikapelekea mpaka tukaenda Afrika Magharibi, Ghana, Nigeria, Ivory Coast kujifunza. Na tulivyofika huko turudi hapa tukakuta Simba wako juu katika kiwango cha mpira. Tulikwenda kuangalia mechi zao tukaona kama timu hii hatuiwezi kwa hivi sasa. Kwa hiyo wazee wa klabu wakaamua kuichukua timu baada ya kutoka Afrika Mashariki, Afrika Magharibi kwenda Brazil. Kwa hiyo tukafanya ziara Brazil kuanzia kaskazini, Natal, Recife, Curitiba, kule Goiânia, Colorado, Brasilia, Sao Paulo mpaka Rio. Na tulivyorudi hapa tukakuta Simba wamequalify ubingwa wa Afrika Mashariki. Sasa hivi wanashindania mashindano ya Afrika, wanacheza na Heart of Oaks wa Manuel Kubra. Kuona kiwango kile tukaona bado kiwango kile pamoja na kutoka Afrika Magharibi na Brazil hatukiwezi. Kwa hiyo wazee wakaamua kuipeleka timu Ulaya, Europe katika World Cup ya mwaka ya Munich ya mwaka 74. Lakini bahati mbaya kukawa na uongozi ukasema hapana, sio wakati, sio vizuri kwenda Ujerumani, tukaenda Romania. Na Simba nao wakastuka wakaona lo, Yanga imekwenda Afrika Magharibi, imekwenda South America na sasa hivi kwenda Brazil. Na wao wakafanya ziara haraka haraka, timu ya Simba ikaondoka ikaenda zao Poland. Sasa unaweza ukapata hisia za kuona bwana, timu zilikuwa zinaandaliwa namna gani zamani na sasa hivi zilikuwa namna gani.
Maandalizi kabambe mpaka inafikia hatua ya kwenda kuweka kambi nje ya nchi, hakika zilikuwa na pressure bila shaka. Na
Sio kambi tu, ilikuwa haikuwa kambi, ilikuwa ni mazoezi ya training ya muda mrefu. Maanake kama ni kambi mnakuwa mechi moja Yanga na Simba.
kwa ajili ya mechi hii
Na toka huko ukirudi hapa tumekwenda Nyamagana mwezi mmoja na nusu kabla ya mashindano. Nyegezi kule, tumekaa Nyegezi kule tukiwangojea Simba. Kwa hiyo huo ni mpira zamani uliokuwa. Sasa hivi hilo jambo halipo.
na kwa namna ambavyo mlikuwa mkifanya training kipindi hicho, maandalizi yalikuwa akifanya Simba, Yanga, inaonekana Yanga walikuwa akifanya maandalizi kwa hali ya juu zaidi. Nguvu yenu kimataifa ilikuwaje kwa wakati huo mkicheza kulinganisha na hivi sasa?
Wakati zamani sisi tunacheza tulikuwa na kiwango kikubwa cha mpira, kwa maana kwamba kiangalia rekodi yetu labda Kotoko bingwa wa Afrika wakati mwaka 69 nafikiri na 70 alitoka na draw na Yanga hapa kwa kuanzia kule kwao Kumasi, 1-1 na hapa au kule kwa siku bila bila, hapa 1-1. Bwana, tukaja tukashindwa kutupa kura, kurusha shilingi. Na baada ya hapo
Yaani mlitolewa kwa kushindwa kurusha shilingi.
Tulirusha shilingi, ikawa wakati huo ndio mfumo wa kafu, shilingi inarusha juu, anayepata chapa ndio anaendelea mbele. Kwa hiyo Kotoko alitushinda sisi kwa shilingi uwanja wa Taifa hapo, na yeye akaendelea mbele na hakufuata na mtu yote kutoka na droni Afrika mpaka achukua bingwa wa Afrika. Hiyo ilikuwa mara ya pili tukaja tukakutana tena na Kotoko katika droni hapa Dar es Salaam na droni kule kwao, tukatoka nao wale, ikapelekwa neutral ground safari hii Ethiopia.
Ndio.
Ndio wale mabwana walitufunga goli 2-0, tena goli lenyewe limesababishwa na baadhi ya wachezaji wetu kuwa hawakwenda ziara ile. Kwa hiyo unaweza kuona bwana, yule bwana vile vile hakusimama na mtu yote mpaka ubingwa wa Afrika amechukua.
Ilikuwa hatari.
Ilikuwa ni hatari.